Mchezaji Hakim Mutebi akaweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa 2-1 kwa Uganda. Kenya wanapoteza fainali nyumbani licha ya kushinda mechi zote za makundi, kutoa sare kwenye nusu fainali, wakashinda kwenye penalti, licha ya vijana hawa mwalimu Moses Ochama Age kuanza vibaya kwenye makundi, kupigwa na Tanzania bao 1-0. Wanakuja hapa licha kutanguliwa na Kenya, wanapata ushindi dakika 120. Mechi inatamatika, Kenya goli 1, Uganda magoli 2.
Ndo waliingia hapa Waganda na Wakenya fainali ya kombe la CECAFA mwaka 2023 kwa wanasoka walio chini ya umri wa miaka 18. Ngoma ikaanza, Waganda wakawa ndo wa kwanza anza shughuli kwenye sakasaka ya mapema hapa, ikawa inawaendea Wakenya, akawa yuko katika maeneo mazuri. Louis Ngavi akapiga ngoma ile ikakwenda nje kabisa. Malengo yalikuwa yako mazuri, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri. Mwishowe ndo huyo hapa Louis Ngavi, mfungaji wa magoli mawili, magoli yake mawili, na huenda yakasimama hadi kipute kinatamatika hapa. Louis Ngavi, kijana ambaye anajituma kweli kweli wa Monteverde Academy ya kule maeneo ya Marekani. Bado wakawa wanasaka saka hapa, akaleta ngoma ile juu kwa juu. Lucas Kongo aliingia kama nguvu mpya katika harakati ya kuwinda winda goli, akawa yuko katika maeneo mazuri, lakini akaipaisha ngoma ile juu. Magada akawa ameiona imekwenda nje, muonesha ubabe wake katika kupiga mashuti ya mbali kijana Lucas Kongo. Ikarejea tena hapa, Tyron amekwisha kuingia kama nguvu mpya, wakawa wanasaka wa Kenya, ikaletwa kubwa, saka saka ikakuwa iko nyingi kabisa katika lango lake. Magada akakwenda chini, kijana Saifa Sotieno War katika harakati ya kuiwindia Kenya goli, akamakinika kabisa Abdu Magada, mlinda mlango wa timu ya Uganda na mchezaji wa Gaddafi FC ya nyumbani kwa Uganda, akakuja akacheka na nyavu hapa kijana Saifa Otieno Owor aliyefunga penalti muhimu iliyoipeleka Kenya fainali hii, mechi yao dhidi ya Tanzania iliyokwenda 120, matuta kama mshindi. Angalia Waganda nao wakakuja hapa taratibu kabisa, wakapata goli la kuongoza, goli la kufuta lile lake Saifa Otieno akifunga goli muhimu Abasi Cheyune dakika 77 na kulifuta goli lake la dakika 65 Saifa Otieno. Bado Waganda wakawa wako katika mazingira mazuri ya kusaka goli la pili. Alex Yiga kaingia katika sehemu ya Kenya, naye Hakimu Mutebi akafunga goli la pili la timu ya Uganda dakika 91, muda wa ziada. Aliingia kwa uzuri kabisa Alex Yiga, nguvu mpya, akamega pasi ambayo ilikwenda ikamuwai kijana Hakimu Mutebi dakika 91, muda wa ziada, akajaza ule mpira ndani. Maamuzi ya katikati Poncio Pilato kutoka Rwanda, Rurisa akaiamuru ngoma kutamatika. Uganda inashinda kombe la CECAFA. Uganda magoli 2, Kenya 1.